Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 8 mwezi wa 12 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia kanisa la shtushwa kasi ya mauaji, lasema ni chanzo cha laana katika ardhi, jamii inahitaji kujitafakari. Habari yake iko kurasa wa pili. Wanne mbaloni tuhuma mauaji mtumishi TRA, habari iko kurasa wa pili. Na hatari watoto kubebwa wanne kwenye pikipiki moja, na habari picha ikituonyesha watoto wanne wakiwa wamebebwa katika pikipiki moja. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Premier League leo Jumapili ni Fulham vs Arsenal saa 11 jioni. Nguvu moja Simba Sports Club wao watakuwa kule Algeria kupambana na Constantine. Habari yao iko kurasa wa pili. Lamovic atoa msimamo Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko kurasa wa 4. Suleiman Matola kutoa ushahidi kesi ya unga, habari iko kurasa wa pili. Na katika michezo na burudani Nipashe wenyewe wanatuambia Cristiano Ronaldo mambo magumu Al Nassr, habari yake iko kurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika pointi nyingi ugenini, Simba mabao mengi nyumbani, habari iko kurasa wa 22. Simba kamili kuivaa Constantine, habari iko kurasa wa 22. Kocha Fadlu anasa faili la wapinzani na wao watamba kila kitu kwa sasa, habari yake iko kurasa wa 22. Ni game kali kabisa ya kombe la shirikisho inaenda kupigwa katika ardhi ya Algeria kati ya Simba Sports Club vs Constantine. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia TRA TRC yaongeza safari msimu wa sikukuu, habari iko ukurasa wa 3. Abiria wanaotumia viwanja vya ndege wafikia milioni 6.8, habari yake iko ukurasa wa 4. Na wabunge waliopata ajali watajwa, habari iko ukurasa wa 4. Mfamasia auawa, mume ahusishwa, mwili wa kuto umefukiwa pembezoni mwa nyumba yao, habari iko ukurasa wa 2. Uingereza yasifu utawala bora Zanzibar, habari iko ukurasa wa 19. Wanne wadakwa mauaji ya ofisa TRA, habari iko ukurasa wa 2. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia tisa za ng'ala CRDB shirikisho, habari kwa ukurasa wa 23. Alikiba Dully Sykes waachia Zari, habari kwa ukurasa wa 21. Lamovic yaongezewa nguvu Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club kuongoza kundi shirikisho leo, habari kwa ukurasa wa 22. TFF kutoza ada makocha wageni, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwananchi wenyewe kurasa za mbele wenyewe wanatuambia polisi waeleza mapya shambulio la maofisa TRA, habari kwa ukurasa wa 2. Utata kifo cha mfamasia Dar es Salaam, habari yake kwa ukurasa wa 4. Mpango Tanzania kuuza umeme Kenya waiva, habari kwa ukurasa wa 4. UVCCM wamkabidhi mama Asimwe nyumba mpya. Ni UVCCM huko Bukoba imemkabidhi mama wa mtoto albino aliyeuawa Asimwe nyumba, habari kwa ukurasa wa 2. Unaoa unaolewa lini? Swali linalowatesa vijana wengi, habari yake uko ukurasa wa 12. Zanzibar Leo ukurasa za mbele wenyewe wanatuambia washirika wa maendeleo wasaidia kuimarisha haki jinai, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali yaahidi kuendelea na uwekezaji sekta mafuta gesi asilia, habari kwa ukurasa wa 3. Kiongozi kijeshi Burkina Faso amtimua waziri mkuu, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Hussein Mwinyi Zanzibar kuwa na umeme wa uhakika, habari kwa ukurasa wa 4. Wazazi ongezeni ulinzi kwa watoto DC Kaskazini, habari kwa ukurasa wa 3. Na Chama cha Mapinduzi CCM yampongeza Daktari Mwinyi kutunikiwa shahada, habari kwa ukurasa wa 2.
Na Zanzibar Leo katika michezo na burudani wanatuambia Daktari Hussein Mwinyi kuongoza uzinduzi siku maalum ya mazoezi leo, habari kwa ukurasa wa 22. Fadlu awapa mbinu nyota Simba Sports Club kuikabili Constantine, habari kwa ukurasa wa 22. Solaga ataja sababu filamu za Zanzibar kutofanya vyema, habari kwa ukurasa wa 4. Ngasa azipongeza Simba na Yanga, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mzalendo wenye Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024. Mzalendo kurasa za mbele wanatuambia Dimwa achambua ushindi wa Chama cha Mapinduzi CCM serikali za mitaa, habari kwa ukurasa wa pili. Pongezi za miminika kwa Daktari Mwinyi kutunikiwa PhD, habari kwa ukurasa wa 4. Mkopo wa mabilioni wa waibua wachumi, habari kwa ukurasa wa 4. Neema ya umeme Zanzibar malezi yatajwa, habari kwa ukurasa wa 4. Mzalendo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Arteta ataanza kuchonga, habari kwa ukurasa wa 22. Ni kocha mkuu wa klabu ya Arsenal the Gunners Mikel Arteta aanza kuchonga, habari yake kwa ukurasa wa 22. Ratiba ligi kuu England leo, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club Constantine ni vita ya hesabu, habari kwa ukurasa wa 22. Kibano kipya timu za ligi kuu Tanzania, habari yake kwa ukurasa wa 21. TFF kuwabana makocha wa kigeni, habari kwa ukurasa wa 12. Dullah Mbabe aidi kumstafisha Maugo, habari kwa ukurasa wa 22. Sunday News wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Zanzibar eyes more electricity, the news is on page 2. Tanzania aviation sector achieve segment growing, the news is on page 4. TLC increase service for festival season, the news is on page 4. The airport upgrade rule global shipping giant, the news is on page 4. Police arrest for over murder of TRA officers, the news is on page 3. Haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo. Tarehe ni 8 mwezi wa 12 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.